Kaunti ya Kiambu inajikakamua ili kuhakikisha kuwa ugonjwa huo wa kipindupindu hauenei zaidi. Kufikia sasa vifo 4 vinahusiana na kipindupindu vimethibitishwa, huku zaidi ya watu 280 wakipatikana na ugonjwa huo hatari katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kiambu. Akizungumza katika ziara katika hospitali mbalimbali za kaunti ya Kiambu, gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi alifichua kuwa utawala wake umechukua hatua za kutosha kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo. Wamatangi alilaumu kuenea kwa ugonjwa huo ikiwa ni ukosefu wa mifumo bora ya maji taka na uchafuzi wa maji.
Tunawaambia watu wetu na kuwatahadharisha, tafadhali, ugonjwa wa kolera ni ugonjwa unaweza kuzuiwa kwa njia rahisi. Tunawaambia watu wetu kule nyumbani, ukinywa maji chemsha. Kama ni wakati unapikia watoto wako na wengine kule na familia, nawa mkono kila saa. Hakikisha kwamba desturi ni ya usafi. Maji ambayo tunatoa kwenye mashimo hapa Ruiru, nawaambia watu wetu maji ya kuchimbwa kwenye shimo, kwa vile mijengo mingi imejengwa hapa Ruiru na watu hawakuzingatia kanuni ambazo ni za kutoa uchafu nyumbani na kupeleka kwenye sewage, ingine inakuwa inabaki tu kule kwenye ardhi, hata maji ingine ya shimo iko na shida. Hapa watu wengi wanakunywa maji ya Ruiru River direct, na tumewaambia watu wetu kule ambayo wako jirani wa Ruiru River ya kwamba hayo maji tumeangalia kwa saa hii hiyo Ruiru River, na hayo maji sio masafi ya mtu kuchota na kukunywa. Ukichota maji kama hiyo itatumika, lazima iwe ni maji imechemushwa kabisa.